Wazazi pamoja na walezi, wanafunzi wa Maria De Mattias na wahitimu, habari zenu za mchana. Awali ya yote ningependa kutoa shukrani kubwa sana kwa uongozi wa shule, walimu na jamii nzima ya Maria De Mattias. Mungu awabariki sana kwa kuwalea watoto wetu na kwa kuendelea kuwatunza watoto wanaobaki na wanaoendelea kusoma. Mungu awabariki sana.
Amina.
Pili, ningependa kuwapa hongera wahitimu wetu watarajiwa. Hongereni sana. Mmependeza.
Makofi mengi kwetu.
Lakini ninaposema mmependeza simaanishi kupendeza kwa muonekano huo. Namaanisha mmependeza kuanzia ndio muonekano, lakini mpaka kichwani. Tunategemea hamtatuangusha.
Wote tuseme amen.
Silaha zile mlizopewa na walimu wenu, ninaomba muende mkazitumie siku hiyo itakapofika, tuweze kuipeperusha bendera ya Maria De Mattias. Hongereni sana. Lakini ninaomba niwaase kitu kimoja wanetu, lakini vile vile ni ujumbe hata kwa wazazi. Muda mwingi watoto wetu wametumia muda mwingi sana kuwepo hapa shule. Kwa hiyo jukumu la malezi asilimia kubwa lilikuwa juu ya walimu pamoja na jamii au jumuiya nzima ya Maria De Mattias. Mnaporudi nyumbani, yale maadili ambayo mmeyapata mkiwa hapa shuleni, naombeni vile vile mkatumie ikawe ni silaha yenu, kwa sababu huko nje nako kumeharibika sana. Naombeni mkatumie yale mliyo Maria De Mattias ambayo ni mazuri, basi yakawa silaha huko. Kitu kingine kwa upande wa wazazi na walezi, ninaombeni jukumu hili la kuwalea watoto. Muda mwingi kama nilivyokwisha kutangulia kusema, walimu walikuwa wamekaa na watoto wetu kwa muda mrefu sana, lakini sasa hawa watoto wanarudi, tutakuwa nao huko majumbani. Ninaomba tuzingatie maadili ya kwetu ya Kitanzania. Ninaomba tuwalee maadili na vile vile malezi hayo yaambatane na hofu ya Mungu. Lakini wito kwa wazazi wengine, hususan wale ambao hawajamaliza ada, basi namuomba Mungu na waombeeni tuweze kumaliza ili tuweze kuwaweka watoto wetu wawe kwenye saikolojia nzuri ya kuweza kufanya mtihani. Mungu awatangulie. Najua mtafunguliwa, mtapata pesa. Wazazi najua mna hela. Naomba basi mmalize ada ili watoto wetu kisaikolojia wawe vizuri. Lakini la mwisho, pasipo kupoteza muda, watoto wetu wamekuwepo hapa, kuna wengine kuanzia darasa la kwanza, kuna wengine wameanzia chekechea. Ukijumlisha miaka yote mpaka sasa wamekaa hapa kwa muda wa miaka takribani miaka 9 wako hapa, na waliokuwa wanawalea watoto wetu ni jamii nzima au ni jumuiya nzima ya Maria De Mattias, sio walimu tu wa darasa la saba. Wapo matroni, kuna wapishi, wako walinzi. Sasa sisi kama wazazi tuliamua kujichanga kidogo kama shukrani, kama alama. Sio kitu kikubwa sana, ni kidogo sana, ila ni alama ya shukrani. Tunajua hatuwezi kushukuru kwa yale ambayo mmetufanyia kwa wanetu, ila ni alama. Kuna kiasi kidogo tunacho hapa kwa wale wazazi ambao walikuwa wamewahi asubuhi.
Najua wanajua tulifanya nini, lakini kwa wale ambao walichelewa kwa namna moja au nyingine, ninaomba tushiriki baraka hii. Kabla sijakabidhi kitu tulichonacho kwa uongozi wa shule, ninaomba wale ambao hawakushiriki, nitashuka basi kwa imani unaweza kutoa, tuungane pamoja, ni baraka kwa Mungu. Asante sana. Yuko mzazi pale nyuma, mzazi mwenzetu kule nyuma, mnaweza kumkabidhi, lakini vile vile mimi mwenyewe nitashuka hapa, nitakuja huku kukusanya. Asanteni sana.